Uliniambia kwanza mtoto wako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Kana si usahau tu umetoka kuniambia ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Akamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza shule.
Nyuma ya huyu eh.
Mwanaume ameenda kazi kutoka asubuhi, akirudi jioni anapata mahali kikombe alikunywia chai iko hapo. Nguo zenye zilitolewa ziko hapa, zingine ziko kwa maji. Mtoto ndiye huyu, hata hayuko, wewe hauko. Nani alikufundisha kukamulia mwanaume suruali? Nani alikufundisha hizo vitu?
Okay, hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga asante na tuna appreciate kila wakati ambapo mnatufollow, mnatuwatch, mnamwagika pale live chat kutuambia tufanye aje. We know most of people are staying in current situation ya kama hii hao watu wanapitia. Utapata mtu akapo nje anapitia the same same situation and you are here. Just open up, tutafute, tutakusaidia. Open up, useme napitia hii na hii, na through the comment section utaweza kusaidika sana. I'm here as your boy Kituo Smart KE TV the hoster, na niko na wageni hapa, niko na mama, niko na Jackie. Mama anataka kuongelea Jackie kidogo aone hii mambo yalianza aje na wakuwe wamepangana aje kulingana na wao wenyewe, sababu wakati tunaongea hivi inafikanga wakati mwingine unaona watu wazazi wanakosana na watoto wao kwa mambo yenye hawajui ama wao wenyewe hawajui ilikuwa aje. So sitaki tukosane sana na wao ama waseme Kito ni mbaya ama Kito amefanya aje, lakini ni hali ya kuelewana. So mama ako hapa, nataka aongeleshe mtoto wake ndo tuone itakuwa namna gani. Mimi sina lingine. Karibu mama, muongeleshane tuone itakuwaje. Asante. Karibu Jackie, feel free mama, feel free, TV ni yetu, sawa? Asante.
Najua hadi nashindwa nianzie wapi, nashindwa nikuulize nini, nashindwa niseme nini. Juu vitu zenye zimeendelea, haki hadi sijui. Hii vitu hata sijui nitakuwa naambia watu nini mimi sasa juu. Naona ulinileta mpaka mahali sijawahi ota nitaweza simama ati kwa media. Nikuulize swali la kwanza. Uniambie ukweli. Mimi ni mama yako. Liweje hata kama ni kuua umeua. Hata uue, hata ufanye nini, hakuna vile utabadilika ukose wewe si mtoto wangu. Hakuna venye kutafika. Ati sasa utoke hapa utafute mtu mwingine umuite mama akue mama. Sawa? Mimi bado ndiye mama yako. Uko na uhakika mtoto wa huyu Magi ni mtoto wa nani? Huyu mtoto ni wa huyo Devi anaambiwa. Uniambie ukweli. Juu sasa bwana yako shwari. Wewe mwenyewe unajua huyu bwana yako tangu wakati mlishikana na mkaanzana. Wewe ni shuhuda zile mambo zote zenye amefanya kwa boma yangu. Juu hakuna kitu anakuja kufanya kama hamuko na wewe, hata kama hamuko sioni kama kuna kitu hujuangi. Si unajua kila kitu. Sasa mimi hata nashindwa ni unajua venye ni aibu kumface, unajua venye ni ngumu. Sasa nitaanza wapi na yeye? Surely. Mungu alikupatia dhahabu ya mwanaume, dhahabu surely. Ilifika hapa aje Jackie, hebu nieleze. Kuliendaje?
Si ati niko na ubaya. Yes, najua nimekosea. Mi ni mwanadamu na wanadamu tunakoseanga.
Unajua, hebu kwanza nikurekebishe, kuna kukosa. Sijui sisi tunasemaga kuna ile dhambi ya kujitakia na kuna dhambi ya kutenda kama haujui. Unaona hizo ni vitu mbili tofauti.
Si dhambi ni dhambi tu.
Hata kama dhambi ni dhambi, kuna dhambi yenye unaweza fanya kitu ukijua. Hakuna kitu mbaya kama kufanya kitu ukijua. Hata Biblia inatuambiaga yenye tumefanya kama hatujui Mungu atatusamehea, lakini ukitenda kitu kama unajua, hiyo ni hukumu. Hiyo ni hukumu, ushajihukumu tayari.
Mi mama, mi sitakudanganya. Sina feelings za Milton ziliisha. Magi, nilikuwa naogopa Milton alikuwa ananipressure sana, anataka mtoto nje, anataka mtoto kila saa, anataka mtoto, lakini hata tukienda pale sioni mafanikio. So mi ilibidi tu nitafute plan B.
Nikafanya vyenye nilifanya na yes, nani Magi si wake, sikatai, lakini si ni wake, ni yeye baba mzazi na sioni shida.
Sasa kuna shida kwa sababu hii kitu imeshajulikana na wewe mwenyewe ndio umefanya hii mambo yote imefika hapo Magi.
But si tutamlea mama.
Tutamlea, wewe uko na kazi.
Tatafuta.
Kama kazi ni hiyo kufuata huyo rafiki yako. Huyo rafiki yako mwenye wewe huoni huyo rafiki yako ni wa kukupotosha? Huyo rafiki yako mwenye anakuambia muue bwana yako. Huyo rafiki yako mwenye anakuambia uuze mtoto. Wewe hauoni huyo si rafiki kabisa? Jackie, ukiangalia hivi surely. Kwani huyu mwanamke ni nini alikupatia?
Mimi sijui.
Nikakufunika macho hivyo. Ni nini ulifanyiwa ukafunikwa macho mpaka hauoni mbele?
Mi ni uamuzi wangu mama, si ati nilifanyiwa kitu.
Uamue kuuza mtoto.
Mimi mwenyewe nilijua kwa nini sitaki stori za.
Hebu nikuulize swali.
Na tena
Hold on. Ukienda kutafuta mtoto ndio uzae, udanganye Milton ni wake, ulikuwa unaenda kutafuta mtoto na uzae sababu ulikuwa unampenda Milton na ulikuwa unataka kutuliza ndoa yako.
Kabisa.
Ni nini irudi kafanyika mpaka unafika kiwango unataka kumaliza Milton na unataka kuuza mtoto?
Hata mimi sielewi hapo kulienda aje.
Kuliendaje? Hauelewi. Na nikikwambia huyu rafiki yako ni yeye anakupotosha bado unakata.
Mimi sijaiona ubaya wa Jennifer.
Huwezi jua na huwezi iona.
Sijawahi ona.
Ile siku utakuja kuiona ni wakati unachomeka. Na kuchomeka sio lazima uchomeke na moto ama maji moto. Kuchomeka ni wakati huyu atakuja kukuachanisha vitini hivi. Umeiona nyungu imeachanishwa ikapasuka. Hivyo ndivyo huyo msichana atakuja kukuachanisha. Na nitakupatia wiki ngapi Jackie? Mbili tu. Mbili tu. Saa hii umetoka kwa Milton. Saa hii documents zenye ulikuwa umetoka nazo ndio muuze mashamba zake tumeshachukua. Saa hii ATM yenye ulikuwa nayo tumeshachukua. Sasa ujue hauna value nyingine tena. Hauna value yoyote kwa Jennifer. Sasa hii you are very less. Hauna value yoyote. Sasa ujue hizo, ukitaka kujua hizo ndio zilikuwa zimekuweka pale, eh? Hebu rudi kwake sasa. Nimekupea wiki ngapi Jackie? Wiki ngapi? Mbili tu. Mbili tu. Utakuja ukiniambia ile kitu nimekuambia. Utakuja ukiniambia kama nilikuambia ukweli ama nilikudanganya. Juu mtu mwenye anakutakia mazuri, uko na kwa bwana yako anakutafutia brother yake. On top of that anakutafutia bwana mwingine mfanye harusi. Wewe kwani macho yako haioni? Kwa nini unataka akutumie hivyo? Juu hiyo ni kukutumia. Wewe unatumiwa aje hivyo kama ng'ombe?
Mi sionangi ubaya wake mama. Mi nyinyi ndio mnaona ni mbaya but mi sijaona Jennifer.
Hata hizo zenye ninakuelezea hauoni kama ni mbaya? Hauoni ni mbaya? Uko kwa bwana, anakupeleka kwa brother yake, anarudi at the same time anakutafutia mwanaume mwingine. Unachukua vitu za bwana yako, anakushauri uuze mtoto. Yeye mwenyewe si ako na watoto? Eh?
Hakuna mtoto.
Umewahi sikia ameuza watoto? Hiyo advice ya kukwambia uuze mtoto nia ilikuwa gani? Ilikuwa uuze mtoto?
Haikuwa vyenye mliona.
Ilikuwa aje? Shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa mtoto? Shida ilikuwa nini?
Mi sioni hizo message, naona hata ni kama zingine hazikuwa zetu mama. Usichukulie zikiwa personal vile.
Zilikuwa za nani? Aje na zilikuwa kwa simu yako? Si hata sahi hapo umetoka kusema nini? Afadhali ungeuza mtoto venye ulikuwa umeplan. Sasa ndio sababu mimi hata saa hii mimi nitakaa na huyo mtoto nimlee.
Ni ile kuongea na hasira, lakini si ati nilikuwa nataka hivyo.
Ulikuwa unataka hivyo kwa sababu hiyo kitu ilitolewa kwa simu na umerudi umedhibitisha na mdomo wako hapa.
Nimeongea tu na hasira.
Hapana.
Mamu ni mtoto mwenye nimezaa na uchungu na nilimtafuta.
Nikuulize hapo tumefika, hapo tumefika. Mtoto umelea na uchungu wake Jackie, na unamwachanga kwa nyumba anaangaliwa na jirani. Unampeleka daycare kutoka asubuhi mpaka usiku. Hutaki kujua venye alishinda. Huyu mtoto sasa ukimwangalia unaona ako na afya. Mavitu zimejaa huku, amekuliwa na umbo, amejaa ma pimples kwa mpaka mikono mpaka uso.
Lakini si hata mi mama sina afya.
Wewe hauna afya. Mtu mwenye ako na afya na hana afya anakaanga aje?
Tunaona venye wao wanakaa. At least wako sawa. Mi nikienda huko nilikuwa hivyo. Si nilikuwa mkubwa.
Ni nini unakosaga huko?
Amani, sinanga amani. Kila saa kelele.
Si amani ni wewe unafanya isipatikane.
Napigiwa kelele, anafanya isipatikane aje mama.
Sasa kama ukiachwa kutoka asubuhi, Jackie, surely mwanaume ameenda kazi kutoka asubuhi, akirudi jioni anapata mahali kikombe alikunywia chai iko hapo, nguo zenye zilitolewa ziko hapa, zingine ziko kwa maji, mtoto ndiye huyu, hata hayuko, wewe hauko, mtoto wako kwa jirani.
Napigiwa kelele kila saa. Mama, si unajua hata kulea si rahisi. Si unajua kukaa na mtoto si rahisi, mtoto anasumbuanga.
Na nikuulize swali, eh? Huyu Jennifer anakaa na watoto wake ama watoto wake wako wapi?
Sijui anakaanga na wao, sijui. Ni kama anakaanga na wao.
Na si unakaa kwake, si unajua kama anakaa na wao ama wanakaa wapi? Wewe unaonanga akitreat watoto wako venye unatreat mtoto wako?
Anakaanga na wao.
Si nilisikia ukisema hadi Jennifer ako na maid. Eh? Sasa unataka bwana yako ajiri maid na wewe uko kwa nyumba hauko kazi. Ndio sasa mtoto akulishwe, ndio nyumba ioshwe, ndio kufuliwe, ndio kupikwe.
Lakini mama.
Unataka ajiri maid na wewe hauko kazi. Hivyo ndivyo unataka?
Lakini sasa kama haezi ajiri mimi, si ni kumaanisha mi kwa hiyo nyumba mi ndiye maid basi.
Of course. Wewe si maid. Sababu wewe unalinda ndoa yako.
Na ndio maana anafaa atafute mtu wa kunisaidia.
Sababu nikuulize, wewe ulikuwa unataka kuajiriwa maid sasa na wewe uende wapi? Na uko huko, hauko kazi.
Mama, unaona hata sijaijipaka hata makucha. Kila saa niko kwa manguo, kila saa ninafanya hivi.
Ulikuwa unataka aje sasa? Wewe ulikuwa unataka kukaa maisha gani?
So at least kukuwe na mfanyikazi.
Uajiriwe mfanyikazi, wewe ufanyange kazi gani? Jacqueline, venye nimekulea na shida nyingi, nimekusomesha na shida. Ulikuwa unataka uajiriwe mfanyikazi? Sasa hebu nikuulize swali. Ile nyumba yenye tunajenga saa hii, huyu bwana yako akikuja aseme imefika hapo, yeye hatoi pesa ingine, tutaendelea wapi? Hiyo nyumba itakwama. Juu hauko kazi.
Ndio, usijali. Mungu wako.
Mimi sahii bado nasomesha brother yako.
Mungu wako.
Unaona tutakuwa tumesaidiana wapi?
Mungu wako.
Hata kama Mungu wako lazima tuwe na werevu.
Mungu wako.
Hata kama Mungu wako lazima tukue na werevu. Lazima tuwe na werevu wetu. Hatuwezi kaa tu ati tukisema Mungu wako. Hata Mungu anasema anasaidia mwenye anasaidia. Lazima ukuwe na kitu yenye umeshika ndio Mungu aingilie kati.
Sinaweza leta huyu, hata huyu mwenye analeta mama, si ati ako chini.
Unaletea nani? Unaletea nani?
Huyu hata ako juu kushinda hata Milton, ako na nyumba yake, ako na gari.
Hebu kwanza nikujulishe. Sasa wacha nikujulishe kitu moja. Nimekwambia nimekupea wiki ngapi?
Arent kama yeye, arent kama
2. Nimekupea wiki 2 ndio utajua hata hakuna mwanaume alikuwa anakuoa.
ako sawa.
Wiki ngapi? Namba 2. Saa hii mimi usikawahi niletea mtu kwangu ati umelete bwana.
Gai mama, sasa unataka kusema nisikuje na mtu.
Muanie na huko. Wanieni na huko. Wanieni na huko. Kama unataka, kama wewe mwenyewe unataka kuua bwana yako na unataka kuua mtoto, mimi hakuna mahali naweza simama na wewe tutambiane ati nimelete mtu.
Na si umekuwa witness Milton amesema Mam Jackson ako sawa, hata wewe ukimuona utampenda.
Sasa wewe ndio unajua uzuri wake.
Ako sawa.
Wewe ndio unajua uzuri wake, muone na huko.
Tu, ako na nyumba yake peke yake.
Wewe unaangalia mali.
Sishei compound na mtu.
Na unaangalia mali.
Niko na gari na alinipromise atanibuyia ingine.
Wewe baiwa ununuliwa au kinunuliwa hata meli hata ndege sina shida.
Hiyo nyumba hata si kitu kwake. Atakuja tu akiwa amemalizia.
Si, mimi asiniletee kitu. Saa hii huyu akisema anataka pesa yake nitamtolea wapi?
Si aniambie ni pesa ngapi, niambie Jackson amwandikie cheka mrudishie.
Aletee nani?
Si huyo.
Mimi sitaki mali yako tena. Hapo tumefika. Mimi kitu inakuhusu, wacha kwanza nikae hivyo. Wacha kwanza nilee mtoto. Mimi sitaki juu ni aibu, ni aibu.
Sasa mama hutaki
Huyu mtu angekuwa na roho chafu sahi hata akuja aseme hii nyumba nabomoa.
si abomoe tu abebe mawe zake.
Ha? Akianza hiyo ni aibu gani unaniletea?
Lakini akibomoa mi najua Jackson atajenga hiyo nyumba, najua atajenga.
Hiyo ni aibu gani unaniletea kwa kijiji? Huyo Jackson akujengee yako. Enda mwambie anunue ploti akujengee, mimi asikuje kwangu.
Already ako na yake.
Si akujengee wewe. Wewe ndio unataka kujengewa, mimi sitaki kujengewa.
Si tuko nayo, ako nayo.
Sawa. Mwambie akajenge zingine za kukondesha. Si kuna rentals.
Huyo mama hata tumekaa na yeye for long sana.
Mimi simta. Wewe endeni mkae na yeye. Endeni mkae na yeye, mimi sikuulizi.
Tuko na almost mwaka.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Mimi hata hiyo hainijalishi na sina shida nayo.
Na ninampenda, nampenda sana mama.
Mpende kabisa, mpende. Lakini hata yeye mwenyewe akijua ulikuwa unataka kuua bwana wako na uuze mtoto, Sioni mahali mtapelekana.
Mimi sitaki.
Sikudanganyi Mungu mmoja.
Kusema ukweli,
Na kabisa kabisa nikwambie ukweli.
Sitaki hii kesi ikae kama inafikia bwanangu.
Kimleta na wewe basi usimlete karibu na mimi juu nitamwambia ukweli.
Hapana mama, usifanye hivyo.
Mimi nitamwambia ukweli.
Isikae ni kama inakuja kufikia bwanangu.
Juu sitaki aibu tena, sitaki aibu zingine, hizo zimenitosha.
Sasa unaona harusi yangu ni August.
Hiyo ni yako. Nimekwambia ufanyie na huko.
Harusi yangu inakuja August.
Sinasikia mnafanyia Mombasa sijui Kisumu ama ni wapi. Mfanyie na huko, tafuta watu wengine, tafuta watu wengine uwapelekee, mimi sitaki.
Sasa unataka kusema hautakuwa? Hautakuwa aje sasa mama shwari.
Usinihitaji. Na hata usikawahi lala na huko wote uko na mtoto, wacha nilee huyo mtoto. Hata afadhali nikikosa namna nimpeleke children's home, lakini sio kwa mikono yako.
Mama, hufai ukuwe side ya mtu mwenye si damu yako.
Siwezi. Na mimi nafuata ukweli.
Unafaa kuje mimi kama mtoto wako unafaa unisikize na ukuwe pande yangu.
Mimi naangalia ukweli. Hapana. Ehe. Hivyo ndivyo unafikiria.
Sasa ukianza kuniambia utakuja ruracio yangu inamaanisha
Mimi nimeomba Mungu sana nisikuongeleshe matope na nisikuongeleshe vibaya na nisikuongeleshe neno hata moja ati litakufuata mimi. Ile kitu nataka kukuachia nitakuachia. Anaitwa nani? Jennifer. Sasa pelekwa na Jennifer kwenye anakupeleka. Nione mtafika wapi. Sasa andamana na Jennifer.
Sasa unataka nifanye nini? Na nikirudiana na Milton, unaweza ongea na yeye?
Milton hawezi. Milton hawezi.
Huwezi muongelesha?
Mimi siwezi muongelesha. Nianze wapi Jackie? Nianze wapi? Ni kwa mtoto nitaanza? Afadhali hata ungesema uliolewa ukiwa na mimba. Eh? Sasa unaenda kupata mimba ukiwa kwake. Surely. Wewe mwenyewe umeniambia huyo sijui Jackson ni sijui ni Jackson.
Sasa ukikataa huyu ukatae huyu, unataka nifanye aje?
Mko na yeye zaidi ya hold on. Sikiza.
Nikae hivi?
Umeniambia wewe mwenyewe na mdomo yako huyo Jackson mko na yeye zaidi ya mwaka. Kwani mtoto wako ako na miaka ngapi?
Si mbili.
No. Sasa ni kumaanisha hata ukiwa na mimba ya huyu ama ukiwa kwenye ulikuwa mlipata. Sasa huyu ni Devi, huyu ni Devi, huyu ni Jackson, huyu ni Newton.
Hatujafikisha mwaka but tumekaa.
Who is who? Who is who?
Jackson. Jackson ndiye na.
Sasa huyo Jackson pelekaneni. Mimi sitaki sasa, hata sitaki kujua. Mimi hata sitaki kujua kwenye mnakaa, kwenye mnapendania, kwenye mnafanyia harusi, mfanye peke yenu.
Lakini mimi mam, ni vizuri, mimi ni mtoto wako, na hata kama nimefanya madhambi ni vizuri tu nisikize.
Uniache nilee mtoto, nitalea mtoto, mtoto nitalea, lakini wewe sasa nikusikize.
Usikose kwa harusi yangu.
Mimi siwezi. Nikusikize uende ukaolewe na huyo unaita Jackson, sijui Jackson.
Sasa nani atanipeleka hapo mbele kama nitaonyeshana mzazi mgani mama na baba?
Tafuta wako. Usiniite mimi. Enda ukatafute baba yako kwenye alienda mpelekane na huko, na mimi usiniite. Mimi siwezi simamililia dhambi ati ndio nikuwe mzuri ama ndio nipate mali. Hapo nimefika ni Mungu amenifikisha, sio mali ya mtu ati ya bwerere ama ya kutumia ujanja na ukora ati ndio nilifike ama ndio nionekane niko sawa. Mimi ni Mungu amenifikisha hapo nimefika.
Sasa mnataka aje?
Sasa wewe juu unataka maisha ya kukimbia haraka haraka ufike mahali unataka, enda na Jennifer akufikisha hapo pengine penye unaenda, lakini mimi usinihesabu mahali na usikawahi lala hivi ufikirie mtoto ati ulikuwa na mtoto anaitwa Magi, huyo mtoto nitalea. Na unaona hata sasa nikienda kwa chief, nitaenda nichukue barua ya chief niandikishe, niseme huyu mtoto kulikuwa kunaenda ABCD, kwa hivyo ako kwa mikono yangu. Usikawahi kuja kusema nilikunyang'anya mtoto. Lazima kwanza niende niripoti kwa chief. Nimechukua mtoto, mtoto alikuwa anauzwa. Hiyo tu ukae ukijua. Kwa hivyo ukitoka kwa barabara ukuja kwangu usikawahi sema story ya mtoto. Huyo nimechukua roho safi na mikono moja nitalea. Hiyo tu ndio nataka kukuarifu. Mimi nimekuachilia hivyo mikono uko huru, enda tu kwenye unaonelea uende, fanya tu venye unataka kufanya, wachana na mimi nitulie. Yale imetendeka wacha initoshe. Hapo tumefikishana. Wacha yale nimeona na ya macho yangu na yale nimesikia na masikio yangu inito. Juu huyu hadi anakupeleka kwa waganga. Nani alikufundisha kukamulia mwanaume suruali? Nani alikufundisha hizo vitu?
Mama, unaamini sasa seriously unaamini vitu zenye umesikia? Na si umenilea na msingi ya kanisa.
Nitaamini kwa sababu vitu zenye unakataa zinarudi zinaonekana. Vitu zenye unakataa zinarudi zinaonekana.
Hufai uamini juu ni za uongo, vitu zingine si za ukweli, si za ukweli, kusema tu ukweli, si za ukweli.
Sasa nitaamini gani? Nitaamini gani? Sasa sio kuamini ama kutoamini. Wacha sasa nimekuachilia mimi. Enda ukae na Jennifer. Endeni mkaende ukaolewe na Jackson.
Mama, unataka kusema unanikana?
Wachana na maisha yangu. Mimi saa hii sikudanganyi. Mimi saa hii hakuna kitu naweza nia. Na mimi saa hii hata siwezi nikakutaka karibu na mimi juu siwezi jua hata kama ni ulipelekwa kwa uabudu wa shetani uwe mtoto. Eh?
Enda kwanza ufundishwe na dunia. Ufundishwe na dunia, Jennifer akufundisha zenye anakufundisha. Wakati utakuwa kuja kujua Jennifer ni nani, wakati utakuja kujua ile njia umeshika si njia mzuri, ni ya kukupotosha, utajileta wewe mwenyewe kwangu. Lakini saa hii sioni kitu tunaweza ongelelea.
Sasa mbona umeamini mambo za watu badala uamini zangu?
Umeniaibisha. Hata sijui nikirudi kwa nyumba nitaenda nielezee watoto wenyu nini. Sijui. Sijui. Sijui kitu yenye nitaenda kuongea na watoto wenyu. Afadhali tu nikae hivyo nimekaa.
Si hao ndio waliharibu kukuita.
Watoto waliharibu na nini?
Wao wenye walikuita Milton, sasa alikuwa anakuita ufanye nini?
Lazima angeniita sababu umeenda umezima simu, mimi mwenyewe nakupigia uko mteja umeniblock, yeye umemblock, mtoto ndio huyo uliacha, angekimbia kwa nani? Angekimbia kwa nani? Lazima angeniita kama mzazi, na hatujakosana. Na ikiwa mimi nikiwa na shida namuitaga na anakuja, Nikiwa nahitaji ananitimizia. Mbona yeye asiniita saa ile ako kwa shida? Aniambie mama, hapa kuko hivi na hivi, tujue vile tutatatua shida.
Unajua mama, unanishangaza kwamba tunaweza chagua stranger uniache.
Of course. Na nimekurudia tena na tena.
Hiyo si fair. Si fair.
Tena na tena, sababu mimi nasimama na kweli na haki. Mimi sisimami ati nakuzaa ati nilizaa mtoto. Eh? Mtoto mwenye ninaongelesha na hanisikii. Mtoto mwenye nakataza kitu na hasikii. Mtoto mwenye namuuliza swali hawezi nijibu venye inafaa. Mtoto mwenye anakuwa kichwa ngumu kwake hawezi linda nyumba yake. Sasa kama sio kukuongelesha ni kuongelesha usikie. Kama sio nikupatie advice ufuate. Ni nini ingine tunaambiana? Tunaambiana nini ingine?
Sawa basi.
Nilikuzaa, nikakulea, umekuwa mtu mzima, sasa hivi wewe si mtoto. Nini sijakufanyia? Ni wapi nilikosa kupitisha?
Sawa, but naomba tu kitu yenye naweza kuomba kama mamangu.
Ulijishika, ukajishika, ukajituliza, ukajitunza. Ukiwa shule ukamaliza shule, wakati umemaliza shule ndio unataka kujiwaste.
Mi kitu yenye naweza kuomba hii story isifikie baba. Hivyo tu. Wacha tu ishie hapa, mi sioni haja ya ifikie dadi yangu.
Sasa enda utafute baba yako mfanye naye hizo harusi, mimi hapo si yuko. Hizo harusi mnaenda kufanyia Mombasa, ita baba yako, mimi usiniite. Mimi siwezi simamia dhambi ati ndio nikuwe mzuri ama ndio nifuate pesa ya mtu.
So umeamua utachagua side ya mtu mwingine?
Wacha nibaki na Baba Magi. Juu kwa hiyo muda yote hajawahi nikosea heshima, hajawahi niaibisha.
Mama, unasema Baba Makina walisema mtoto sio wake.
Unaona? Sikatai, unajua hiyo ndio jina nilikuwa namjua.
Naona napenda kuchochea kila saa.
Unaona? Hiyo ndio jina nilikuwa namjua. Sasa hata saa hii siwezi muita ati nani, bado nitamuita hivyo juu hata yeye alikuwa amelea huyo mtoto kama wake, amemtunza kama wake.
Mi namwambia sina nakuletea mnini, naleta Jackson.
Huyo nimekwambia usiniletee mimi. Usiniletee, na nimekwambia mbele ya huyu, huyo mimi usiniletee.
Sasa Jackson anajua uko na mtoto.
Huyo enda mfanyie harusi na huko.
Jackson anajua uko na Baba Maki kama Devi na anajua ulikuwa na nani na huyu mwingine.
Najua.
Ajui.
Ndio nimemwambia akimleta kwangu nitamwambia kila kitu. Kwa hivyo yeye waende wakaonie na huko. Akimleta kwangu mimi nitamwambia kila kitu.
Sasa umesema hutakuja kwa harusi yangu.
Harusi yako gani? Harusi gani hiyo? Mimi sisimamiangi dhambi ndio nifurahishe mtu. Siwezi nikakufurahisha.
Amekataa kabisa, anarudi kwa
Yeye anasema anaenda kuolewa na huyo mwenye anasema sijui anamuita nani. Wacha aende aolewe. Wacha aende aolewe.
Sawa, ni sawa kama.
Juu surely saa hii siwezi simama na huyu kijana nianze kumwambia ati asamehe huyu. Amsamehe anzie wapi? Ataanza wapi? Kwa mtoto? Kwa wanaume? Ama kwa kutunza ndoa yake? Ataanzia wapi? Si unajua hiyo hata mimi ataona ni kama simuoni, simfikiriri.
Ni ngumu.
Kwa hivyo siwezi. Siwezi. Alichukulia huyo upole wa huyo kijana akateka advantage, amtumie venye anataka. Sasa hiyo basi
Ni sawa mama. Amekataa kabisa.
amekataa nini?
Sawa, acha mimi.
Amesema anaenda kuolewa na Jackson, yeye ndiye anapenda.
Na nani amesema anataka kuongelesha?
Nani huyo?
Nani Jennifer. Nikuitie?
Anapenda huyo.
Na mkiongea Jennifer na release mama. Nani? Director. Niitie Jennifer, alisema anataka kuongea na huyu.
Mimi hata kutoka saa ile niliacha mtoto, niliachia rafiki yangu.
Mama. Mama, sitaki kuweka kwa conversation ya huyu na Jennifer.
Sijui venye mtoto ameshinda.
Wacha tu nikurelease tu.
Mi hata mi nimeweza furahia sana niende niwaache.
Mama we tupatane next time.
Tumemalizana.
Tupatane next time kama mambo yatakuwa mabaya tena. Asante mama.
Na karibu kuwa na wakati mwema.
Ubarikiwe. Asante mama. Wacha huyu naye akuja, alisema anataka kuongea na huyu.
Wacha wao wenyewe wakuje nijue wanataka kuongea nini mama. Mama, niachie tu hii. Wewe acha niachie hii nikae hapa. Wewe utaki kusikiza mama.
Sasa mama ameamua kuchagua pande ya watu wengine. Si ame choose strangers badala
Mama amejua stranger. Mimi sina lingine. Jennifer kuja. Mimi nimesema thank you whichever time I've been watching at Kituo Smart KE TV. Wacha tuache Jennifer naye aweze kuongea yake pia imtoke. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Mimi sina lingine, mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.